Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenda kheri, huu ni msikiti na hili ni madrasa na hapa kuna sehemu ya kuoshea maiti. Bado 4,400,000 tupate swala dhima la bati. Watu wakipata tofali mbili ndio wanaendelea kujenga. Ni msikiti mkubwa alhamdulillah, una madrasa na una sehemu ya kuoshea maiti. Ndugu zangu, huu msikiti hajapatikana mfadhili mpaka leo, na huku hakuna msikiti kabisa, yani msikiti hakuna. Ulikuwa kuna msikiti wa udongo, kwa bahati mbaya huo msikiti mvua za miezi miwili iliyopita hapa ukanyesha na msikiti ukadondoka. Kwa hiyo msikiti hakuna. Namshukuru Allah, ndugu zetu Waislamu wenzetu, mwenye tofari, mwenye simenti, mwenye kokoto, mpaka tulipofikia hivi, lakini hali bado ni mbaya sana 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 katika huu msikiti. Tunachokiomba ni bati, kwa sababu hatua iliyofikia alhamdulillah ishakwisha, kesho atamaliza bati, na katika bati bado 4,400,000. Una uwezo, upo Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna bati mpaka shilingi 18,000. Unaweza katuagizia, tuagizie, tunachukua maloli makubwa yale, tunapakiza nini bati zinakuja huku. Huku bati moja 22,000, lakini Dar es Salaam bati moja unaweza kapata 18,000 na bati nzuri alhamdulillah. Kwa hiyo inawezekana ndugu zangu, watu wanapata tabu. Na kingine ndugu zangu wapenda kheri, tukumbushane hiki tunachokitoa ndio cha kwetu. Tunajua tuna wagonjwa, kuna watu wanaumwa, wengine wana ujenzi, wengine wanasomesha maada, kila mmoja na majukumu yake. Lakini hiki tunachokifanya tunatengeneza maisha ya milele na milele. Sisi binadamu leo tupo hai, lakini kesho yetu tunaitengenezaje ndugu zangu Waislamu? Inshallah, mimi sina mengi, tunachokiomba kwenu nyie tupate 4,400,000. Unaweza kutuchukulia bati Dar es Salaam, tuchukulie, tutapokea na zitafika. Shukran, afwan.